A for apple, hodi. B for ball, hodi. And the C for cat. D for dudu. Bwana.
Umenichanganya. Nikawa nasikia kauli za mtoto, sauti ya mtu mzima.
Mimi kidogo ninapendaga kuchangamsha akili. Ndio maana nitaga genius, yani akili zangu kidogo ni namba ya mbele ingekuwa gari. Bwana, kwa siku nilipitaga hapa nikaona kama kwa mtoto anaingia humu ndani. Ni mtoto wako?
Watoto wapo hapo.
Nina shule, nataka watoto zako walete kwetu wasajiliwe waanze kupata kisomo taratibu.
Sawa.
Na the special for our school ni kupatia kabisa kwamba kitu chetu cha kipekee ni kwamba mtoto ataweza kujifunza mambo mengi mengi, awe matipa Pascal. Mimi hapo unavyoniona hapa kuogelea nimo.
Mm.
Ukija juu amekuja mbuzi mtaani kuchinja naweza kuchinja, sawa. Ikisema tu mtaani sijui kuna mwizi kumkimbiza naweza.
Eh.
Na mimi nataka watoto kizazi kiwe cha hivyo, mtoto wako unamleta pale. Sio kwamba anakuwa tu anajua CBG, sijui PCB, no.
Ah, aje kujifunza kukimbiza wezi.
Hiyo si mimi, hiyo ni taaluma ya kwangu. Ajifunze mambo mengi. Kwa mtoto awe anaweza udaktari. Wiki moja anajifunza hata udaktari tuseme. Siku tatu anajifunza wanajeshi. Hajakaa vizuri tunamuingiza kweli kwamba ikitokea kazi yoyote yeye anafanyaje? Anapenyeza. Yaani ingekuwa Kenya tunasema anakaa rada. Ikisikia kwamba saizi siasa ndo kuna hela, yumo. Tutakuwa tutamfundisha mambo ya siasa.
Shule iko wapi? Shule iko wapi?
Unataka shule, unataka wewe pokea kwanza hiyo elimu kwanza.
Tunasema hiyo shule iko wapi? Yaani wanafundisha mtoto anakuwa ana udaktari huyo huyo, ana wanajeshi huyo huyo, ana mambo ya siasa huyo huyo. Shule iko wapi hiyo?
Shule?
Iko wapi? Mmeijengea wapi?
Hivi unajua majengo ni utoto. Yaani ni kumaliza mbao, kumaliza ardhi.
Eh,
Ile ardhi inabidi watu wajenge nyumba. Kwa ndo maana sisi shule inatembea. And the school.
shule ndo wewe.
Ukisikiaga school of law ndo ile unasikiaga inatembea, ndo sisi hapa. Shule ni mimi, mlete mwanao, nimlandike na udaktari, nimchape na wanajeshi, nimwagie ukapetri.
Kwa hiyo unafundishaje sasa? Yaani unafundishaje?
Sinakuwa na kanae kwa dawati, mdogo akiniuliza swali la kidaktari namjibu. Akiniuliza la kiwanajeshi namjibu. Akija kwenye sijui mambo gani samani kama kuna mate anaweza kama amefika huko kwa namna moja ama nyingine.
Mengi.
Inatokea, ndio maana nasema sisi tumechangamka. Kama naweza kurusha mate kwako, nitashinda kumrusha mtoto kimataifa.
Ndo nasema.
Akitaka urubani hapo hapo. Kwa shule ni mimi, shule ni taasisi. Shule ina choo hii unavyoiona, sawa. Madarasa haya hapa unavyoiona, sawa. Ukitaka kwamba madarasa ya nani ya kupumzikia kwa mabinti ni hapa, kwa wanaume ni hapa. Kwa you better come. Ko mlete. Ni binti umesema?
Yaani ndo maana nasema kuna mambo.
Ni binti ili kaje kakae kwenye dawati. Linaitwa dawati la jinsia.
Sasa ndugu yangu, mimi naomba tusifikie hatua ya kuvunjiana heshima.
Ngoja basi nilishushe dawati.
Tufikie hatua ya tusifikie kwenye kuvunjiana heshima.
Tusivunjiane, usivunje heshima. Sio vizuri, ndio maana mlete mtoto kwangu.
Sitaki kukudharau, sitaki kuonesha kwamba labda sitaki kukuonesha ni kwa namna gani labda wewe ni mpumbavu. Yaani hicho kitu mimi sitamani kitokee eti umejua.
Shukrani sana.
Na katika kitu siwezi ni kukwambia ni kwa namna gani na kuona umechanganyikiwa. Yaani siwezi hicho kitu kwamba nikakwambia.
Da, asante sana, shukrani sana.
Si ndio? Sasa labda nikuulize swali lingine kama favor. Uniform hizo ambazo wewe kwenye shule yako ni za aina gani?
Kwanza kabisa naomba nishukuru kwa kunipatia hii nafasi ya kipekee au nafasi adhimu au adimu ya kuniamini na kusema kwamba umegundua kwamba mimi ni genius na sio mpumbavu, na umegundua kwamba mimi nina akili.
Mm. Mm.
Bwana, kuhusu mavazi, bwana, na nguo nyingi ambazo hadi saizi sivai. Kama haka hapa binti yako akafanya kama kasketi ni sawa, sawa. Wengine watavaa nguo zangu. Nina nguo nyingi sana, mavazi mengi ya kinadhifu ambao watavaa nini hao wanafunzi, na naamini watayapenda.
Sasa kitu ambacho huelewi, umeshindwa kuwa mbunifu basi hata kwenye issue tu ya mavazi.
Na.
Kweli binti wa watu aende akavae nguo zako wewe?
Okay, kizibao inawezekana hataki binti yako atavaa shati. Ujue shati ukilifunga vizuri hapa kiunoni, alafu kaka anapiga nao, kanazunguka nao, kanacheza cheza labda michezo ya kike.
Ndo nasema yani, sasa ndo nasema kwamba binti wa kike ukamvalisha hizi nguo ambazo tayari mtu mzima kazunguka nazo.
Sawa.
Wewe sijui umezunguka nyumba ngapi saa hizi?
Ndio.
Mbili. Bado sio chache, kwa sababu nyumba zenyewe huku Goba ziko mbalimbali.
Maanake ushatembea sana ukamvalisha binti yangu nguo hii. Kwamba sisi tuna shida ya nguo kiasi gani.
Ni kwa upendo wangu tu, yani najitolea, ni kwamba binti yako avae nguo, yani kwa upendo.
Avae hii shati ya mwalimu.
Sio mwalimu pia, ni shule, ni shule, ni mwalimu, ni shule.
Sawa. Avae hili shati la shule.
La shule ndio maana imekaa vizuri.
Sasa ndo najiuliza nitakuwa ni mpumbavu kiasi gani?
Naam.
LC Waikiki walivyopunguza bei kwenye nguo msimu huu wa sikukuu. Tena kuna duka jipya Morocco Square.
Sawa.
Niache kwenda kumnunulia binti yangu nguo ambayo anachagua yeye aje kuvaa hili vazi la shule. Kwa sababu hapa kama hili ni shati la shule kweli. Sawa. Mimi niende direct, sisi wote ni watoto wa kiume. Acha ninyoke.
Sahihi.
Sawa. Shule inanuka jasho.
Asante sana. Shukrani.
Naomba pia basi hata hizi shukrani uzipunguze, maana shule pia inanuka mdomo.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Kiufupi shule ni chafu. Na kwa mara ya kwanza naifukuza shule. Shule toka.